Siowi, nasema siowi, na mimi nikioa kuna watu watakufa. Yaani kama vijana wote tutaamua kuoa, na uhakika wadada wa Kibo, wa Sinza, wa Kimboka, wa Ubungo Riverside, wale wa Telegram, mabamedi, yani kiufupi mamalaya watakufa na njaa. Atawaungisha nani sasa kama si wote tumeoa? Si watakufa na njaa? Wakifa na njaa, dhambi kwa Mungu. Vijana wamesababisha vifo vya watu, vifo vya maelfu. Mimi nitake dhambi, nijitafutie dhambi? Nikienda mbinguni Mungu atanichukuliaje sasa? Unajua vitu vingine lazima ufikirie mara mbili mbili. Eti vijana wote mmeoa. Hao watu wale wapi sasa? Wakaibe? Hawezi kuiba, wale ni wadada, unataka wafe na njaa. Wakifa na njaa wamejiua. Dhambi kwa Mungu, tumesababisha vifo. Mimi siwezi kuja kwenye dhambi za kijinga kijinga kama hizo bwana. Unajua dhambi ya kuua ni kubwa sana. Dhambi ya kuua, umesababisha vifo, vifo vya maelfu ya watu. Sio kifo cha mtu mmoja, vifo vya maelfu. Unajua wapo wangapi? Kuna Kibo, kuna Telegram, kuna Ubungo Riverside, kuna Kimboka, hao wote wakifa. Unajua wamekufa watu wengi sana hapo hivi. Na dhambi ni kubwa sana. Yaani bora uzini, lakini sio kuua. Umesababisha vifo vya watu, vifo vya maelfu. Nyie vijana kuweni serious. Nyie weni oweni tu, ngoja watu wafe ndio muone. Muone Mungu atakavyotuchukulia serious. Atachoma kwenye moto, moto mkali, sasa tunaanza na petroli kabisa. Nyie vijana, oneni huruma watu. Muoneni huruma wamama, muoneni huruma wale wadada wale. Hai. Nyie fanyeni masiara. Nyie oweni oweni tu hivyo hivyo. Hai. Nyie ngojeni watu wafe kwanza ndio muone kwamba Mungu yupo serious au hayupo serious. Sisi ni watoto wa Mungu au ni vibaraka wa Mungu? Ngoja tusubiri watu waanze kufa hapa hivi ndio tuone. Nyie oweni oweni tu watu wafe, Mungu tuone atuchukuliaje. Mnafanya masiara na Mungu nyie. Fanya masiara vitu vingine bana, lakini sio masiara na Mungu. Unasababisha vifo, unaua watu. Mungu akuache hivi hivi?